Asilimia 43 ya wale wafanyikazi wanaofanya katika idara za afya hospitalini na kwingineko, 43% of health workers are they themselves going through stress and they are showing signs of depression. Let that sink. Those that are in the healthcare space. And many times, wakati tunapatwa na mambo ya msongo wa mawazo, we are hoping that we run to them, they will give us a solution. We say they are the professionals. But they themselves are also going through these challenges. 2024, kuna shirika ambalo linaitwa Cigna, Cigna International Health Study. Waliweza kufanya utafiti na ukaonyesha ya kwamba asilimia 84, 84% of all employees in Kenya were showing signs of stress. 84%. Wale wote ambao wameajiriwa wako katika kazi, 84% are going through stress. Sasa iwapo wale ambao wako katika kazi wanapitia changamoto za msongo wa mawazo, na je wale ambao hawana kazi? Kwa sababu tatizo lingine ambalo tuko nalo katika nchi ni kwamba kuna upungufu au ukosefu wa ajira. So it is just showing us how serious the problem of stress is. Statistics pia zinaonyesha kwamba more men are affected by stress than women. More, the word is more. The key word is more. It's not to say that it's only men, but more men, slightly more men are affected by stress. Na umesikia hapa tumeambiwa we protect our wa? Hiyo pia ni stress ingine tumeongezewa, elder. Another stress that has come. So stress pia imeonyeshwa inachangia sana when it comes to something else that we call depression. Kwa sababu msongo wa mawazo usipoweza kutibiwa, when it is allowed to deepen, then it leads to depression. And unfortunately, in some instances, this is now leading again to serious mental health issues, and in some extreme cases, it is leading even to people taking their own lives. So the cases of suicide, watu kujitoa uhai, hivi visa vimeonyeshwa kwamba vinaambatana sana na haya mambo ya msongo wa mawazo na ambayo pia yanaleta maradhi yengine ya kiakili au kifikra. So the problem is real. Now, research is also showing that one of the affected groups when it comes to matters stress and depression are church workers, pastors, clergy, elders, evangelists, people that are in ministry. And now this is where the crisis comes in. Because unapata ya kwamba wewe ukiwa na changamoto zako, the expectation is that these same church workers are the ones who are going to do what? To help you out. So wewe unakimbia uweze kupata msaada kutoka kwa kasisi wako, na pengine yeye mwenyewe huenda anapitia ile changamoto.